Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hakika amri yake Mwenyezi Mungu akitoa amri, kitu anakiambia kuwa, kinakuwa. Hakuna kiumbe ambacho kilibishana na amri hiyo. Hiyo ndio Uislamu karhan, kusalimu amri kwa Mwenyezi Mungu. Unataka hutaki, akikwambia kuwa unakuwa. Hakuna kiumbe ambacho kilitolewa amri hii kuwa alafu kikasema siwi sasa. Hamna. Kwa hiyo ukiangalia kila unachokiona kimetokana na amri ya Allah, kun fayakun. Mnyama kun fayakun, ndege kun fayakun, wadudu kun fayakun, milima unayoiona kun fayakun, maji kun fayakun, anga hilo kun fayakun, na we mwenyewe unatokana na hiyo amri ya kun fayakun. Kwa hiyo Uislamu haukuanza na shekhe fulani, Uislamu haukuanza na maimamu, Uislamu haukuanza na maswahaba, Uislamu haukuanza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uislamu haukuanza na Nabii Ibrahim, bali Muislamu wa kwanza binadamu alikuwa Nabii Adam alaihi salam. Lakini kabla yake Uislamu ulikuwapo kwa sababu malaika walikuwapo, wanamtii sana Mwenyezi Mungu, wayafaluna ma yu'marun. Na kabla ya hapo kulikuwa hakuna chochote, alikuwapo Allah peke yake, hamna kitu. Allah alikuwapo peke yake, hamna kitu. Alipoamua sasa kuleta vitu, ndio akawa anaumba kwa kauli, kitu anakiambia kuwa kinakuwa, kuwa kinakuwa, kuwa kinakuwa. Kwa vile vitu vile vilikuwa vinasalimu amri, kusalimu amri ndio Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ulianza na kuumbwa kiumbe chochote cha kwanza, chochote kiwacho, ndio Uislamu ulianzia hapo. Hii ndio maana ya Uislamu. Kwa hiyo Uislamu tunauangalia katika maeneo mawili: kusalimu amri kwa lazima na kusalimu amri kwa khiari. Kusalimu amri kwa lazima na kusalimu amri kwa khiari. Sasa tuulete huu Uislamu kwetu sisi ambao tunaambiwa walakinna akthara nasi la ya'lamun, katika maisha yetu tuangalie kusalimu amri huku kwa aina mbili katika silsilatul hayati, mlolongo wa maisha. Tukae hapa, kila mmoja ajiangalie katika darasa hii. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ametueleza hatua 10 ambazo tunapitia. Hatua 10 hizi ndio nataka tuziangalie na kuutafsiri ule Uislamu ambao ni lazima uwe nao, unataka utaki, na Uislamu ule wa inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Alafu tujiangalie tuko wapi. Naanza kuelezea hatua moja baada ya nyingine. Nachora mstari wa namba, naanzia 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, kiasi ambacho muda utaniruhusu. Nadhani nitakuwa nimeelezea hizi hatua 10, alafu jitambue uko wapi, silsilatul hayat, alafu tuuangalie Uislamu wa lazima na Uislamu ule wa khiari. Tunaanza na 0. Katika mstari wangu wa namba naanza na 0. Angalia silsilatul hayati, mlolongo wa maisha, life chain ambayo kila binadamu lazima ataipitia hiyo, hamna atakayepinga. Sifuri inaanzia wapi? Hal ata ala al-insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kilipita kipindi kirefu katika zama, kipindi ambacho binadamu alikuwa si kitu hata chenye kutajwa. Ulikuwa we haupo, hukuwepo, hukuwepo hata kwenye kutajwa ulikuwa haupo wewe. Au kuna ambaye alikuwa hapo? Kwa nini unasherehekea birthday? Jiulize sasa, kabla ya birthday ulikuwa wapi? Na wangapi wamepita? Na ulikuwa na mwanzo, tarehe yako unaijua, umezaliwa lini, wote unajua mwanzo wako ulikuwa wapi. Alafu jiulize dunia ilikuwapo miaka mingapi mpaka hiyo tarehe yako wewe uliozaliwa. Lam yakun shay'an madhkura.
Zero hiyo. Haraka haraka naenda katika namba 1, mwanzo. Falyanzuri linsanu mimma khuliqa, hebu mwanadamu angalia ameumbwa kutokana na nini? Khuliqa min ma'in dafiq, ametokana na maji, ameumbwa kutokana na maji yanayotoka kwa kuchupa, yanatoka kwa kuruka. Yakhruju min baini sulbi wataraib, yanatoka katikati ya mifupa ya migongo na kifua. Hayo ndio maji ambayo wewe umeanzia mwanzo wako, maji mazito. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuuliza afara'aitum ma tumnun, mnaleta kiburi hapa hivi, huwa mnaangalia kile mnachokimwaga? Ndio haya maji yanayotoka. Afara'aitum ma tumnun, huwa mnaangalia mnachokimwaga? Yale manii huwa unayangalia yalivyo, ni maji ndiyo. Je, unaweza ukaweka kwenye chupa ukaenda kuuza? Haya, nauza maji. Unaweza kwenda kuyauza? Ukimwaga maji ya glasi kwenye godoro unasema tu bahati mbaya, maskini, unakaka. Lakini yale yakimwagika kwenye shuka yale, asubuhi unaiondoa haraka haraka isionekane, na uwezo ukaenda kuianika hivyo hivyo. Afara'aitum ma tumnun. Alafu Mwenyezi Mungu anakuuliza a antum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun, nyinyi ndio mnaoyaumba yale mpaka yakawa mtu, au ni sisi ndio tunayaumba? Hatua yako ya kwanza ni manii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema afara'aitum, je mnaona? Kwa sababu huku alisema faliyandhuri, aangalie mwanadamu, angalia unapoyatoa yale, hebu tupa maji, angalia. Lakini kuangalia haimaanishi uangalie hivi alafu sasa nishayaona unakwenda. Wataalamu huwa wanayaangalia kama Mwenyezi Mungu anavyotaka, faliyandhuril insanu mimma khuliqa. Wataalamu wana tabia ya kuangalia vitu kwa maana ya kuvichunguza, mpaka tukaambiwa qulubul arifin laha uyun, macho ya nini, nyoyo za watu wajuzi zina macho, mioyo ya wajuzi ina macho. Tara ma la yura linadhirin, macho yao yanaona kisichoonekana na watu wanaotizama. Sasa wao wanafuata amri faliyandhuri, wanaangalia, wanachukua manii, wanaweka kwenye microscope. Microscope inayakuza mara 400. Ukienda kuchungulia unakuta kuna vidudu vinaogelea kule kama chura ndani ya maji. Alafu wanakuambia tone moja viko milioni 4 kwa kukadiria, tone moja milioni 4. Yaani mimi na wewe tulikuwa na wenzetu milioni 4 ambao hawakuwa watu, wote tulikuwa tunaogelea pamoja ndani ya manii. Hiyo safari, kile kimoja katika wale milioni, kile kimoja ndio kinaitwa kinutfa. Kwa hiyo hatua ya kwanza manii yanatoka yanaelekea katika tumbo la uzazi. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamfanya kambegu ka uzazi kalikoingia katika makazi makini, sehemu yenye salama. Maana yake tumboni kwa mama ndio makazi makini, kwa sababu ukiingia pale ndio utapata rutuba. Ja'alnahu, nani? Mimi na wewe, kwa sababu kuna wengine hawakujaliwa. Safari ya wale wote wanaoogelea kwenye yale majimaji ikianza, tunaambiwa wanaolikaribia yai wakiingia kwenye njia ya uzazi ni 400,000. Kutoka milioni 4 mmepunguzwa 400,000, na wewe umo tu unaenda mpaka mnafika kwenye yai. Wanafika wachache, wanaanza kugombania yai. Huyu anataka kuingia, anataka kuingia, wana bounce vile vidudu vyura vyura vile vinadunda kwenye yai tu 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 tu, kila kimoja kinataka kuingia. Kitakachobahatika kufanya chubwi, kikishaingia yai linafunga chap. Wale wengine wote wanafanya tawafu huku nje, wanakufa. Kile kimoja ndio kinakwenda kutengeneza mtoto. Vikibahatika vimeingia viwili ndio mapacha, lakini kwa kawaida tunategemea kimoja. Kile kilichofanya chubwi ndio mimi na wewe. Kutoka kwenye milioni 4 wewe ndio umeingia. Uliingia kwa nini?
Ulikuwa unafuata nini huku? Mbio zote zile ilikuwa kiherehere au nini? Unafuata nini huku? Alafu Allah amekuchagua uingie wewe kutoka kwenye milioni 4 umeingia wewe, alafu yani uje hapa kuja kucheza tu mdundiko, ndio shughuli yako. Kaja duniani kufanya nini? Miso misondo. Umepigaje hapo? Ndio shughuli yako. Singeli ndio shughuli yako wewe. Uwangawanga ndio umekuja kufanya wanga tu hapa na kufanya upuuzi mwingine, yani umri wako uende tu, wale wote wameachwa, Mungu anachagua mcheza ngoma aje hapa. Is that true? Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamfanya kambegu kamekaa pale. Ile ile jibu kule, a antum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun. Hatua ya tatu, silsilatul hayat, thumma ja'alna nutfata alaqa, kisha tukafanya kale kambegu kakawa pande la damu, tone la damu liloganda, unageuzwa geuzwa tu. Thumma khalaqna alaqata mudgha, hatua ya nne, kisha lile tone la damu tukaligeuza kawa pande la nyama, lilikuwa linyamanyama tu hivi. Fakhalaqna alaqata mudgha fakhalaqna almudghata idhaman, kisha lile linyamanyama likapelekwa hatua ya tano likatengenezwa mifupa. Hiyo mifupa ulionayo ilianza kutengenezekea tumboni. Mama unampa nyama, ukimpa kuku anakula nyama, mifupa anatupa. Lakini akishapata ujauzito kuna mifupa inatengenezwa tumboni huko, mifupa. Wahanan ala wahanin, kimtu kinatengenezwa, endoskeleton. Fakhalaqna almudghata idhaman fakasawna alidhama lahma. Allah anataja hatua ya sita, kisha ile mifupa tukaivisha nyama, ndio ukapata misuli. Binadamu ukijiangalia fitura yako, mifupa ndani, nyama nje. Kuna viumbe mifupa nje, nyama ndani, kama kobe au konokono. Wewe ni endoskeleton. Nyanyua vyuma vyako, tengeneza misuli, six pack, six pack. Mwenyezi Mungu anakuambia fakasauna al'idhama lahma. Hatua ya saba, thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha tukamtengeneza akawa na umbile jingine. Umekaa ndani namna hiyo, umejikunja, umeshapata sura ya binadamu. Watu wanapiga siku hizi ultrasound, wanakuona kule ndani umeinama hivi, na saa nyingine wanakuchungulia ili wajue wewe mwanamume au mwanamke. Huko ndani unaanza kuchunguliwa siku hizi, watu wanajua kidume hicho kidume, umeona nini wewe? Kuchungulia watu tu akiwa tumboni. Kijike hicho umejuaje wewe? Umekaa hivi ndani ya tumbo, mbichwa mkubwa, unasubiri kutoka. Hatua ya saba. Nimeanza na hatua saba za mwendokasi. Hatua saba za mwendokasi kwa sababu hatua hizi zinachukua miezi 9 mpaka unakamilika ukapata lile umbile la kibinadamu ili uje huku kwenye kasheshe. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, katika karne ya 7 kulikuwa hakuna vifaa vya kisayansi, hakuna darubini, hakuna ultrasound. Huyu Muhammad alijuaje kinachoendelea ndani ya tumbo la mama? Mambo haya tunayajua sasa hivi kwa sababu tuna vifaa tunaona ndani. Muhammad alitumia nini? Akaelezea vitu ambavyo leo tunathibitisha hatua hizi ni kweli. Binadamu alikuwa hayupo tiki, akaanzia kwenye manii tiki, kikatoka kinutfa kweli, kinutfa kikageuka tone la damu kweli, tone la damu likawa mudgha, pande la nyama kweli, mudgha ikafanywa idhaman kweli, alafu akaba binadamu kweli, accurate. Mtume alijuaje? Ndio tunawaambia mtume si aliyosema maneno haya.
Haya maneno yamesemwa na Ar-Rahman, allama al-Quran, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Ndio muamini kwamba haya maneno ni ya Mwenyezi Mungu, na Qur'ani yenyewe imesema wayara alladhina utul ilma, wanaona waliopewa elimu kwamba tuliokuteremshia wewe Muhammad ni kweli. Aya kama hizi wakipewa wasomi hapo hapo wanasilimu, kama alivyofanya Profesa Keith Moore. Kasoma miaka yake sijui mingapi mpaka akawa profesa. Waislamu wanampelekea aya hizi nilizozisoma hapa, anasema haiwezekani Muhammad karne ya 7 aelezee vitu kwa ufasaha hivi. Haya yatakuwa yanatoka nje ya Muhammad, lazima anatoka kwa mjuzi wa hali ya juu. Ni nani? Anaambiwa ni Allah. Basi ashhadu an la ilaha illa Allah mpaka leo. Thumma sabila yassara, naelekea katika hatua ya 8. Kisha tukamrahisishia njia. Njia gani? Njia ya kutoka, shekhe. Umerahisishiwa njia. Yaani ile njia uliotokea ukiambiwa bwana wewe ulitokea hapa uamini. Lakini thumma sabila yasara ni wewe, sio mamako. Mamako ilikuwa kizungumkuti, anashika huku, anakamata huku, anatoka jasho, wengine wanapata vifafa, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah. Wa madaktari, manesi wanamwambia sukuma, toto alitaki kutoka. Anabaki na sukuma jamani yeye. La ilaha illallah, huyo mwanamke mwenye imani yake. Wale wengine tena ndio hata Mwenyezi Mungu hamkumbuki, anamkumbuka mume wake yuko nyumbani. We Abdalla, we unanitesa mie. Ui, sirudi tena. Anasema tu arudi tena, alafu kitoto kikikua kuwa maskini sijui huruma nini, anakinga tena mimba mingine. Thumma sabila yassara. Ndio Allah anasema thumma yukhrijukum tifla, kisha anawatoeni kama vitoto vichanga. Hatua ya 8. Thumma yukhrijukum tifla, kisha anawatoa kama vitoto vichanga. Muangalie mtoto mchanga, binadamu anayeitwa mtoto mchanga, muangalie, mlemavu wa kila aina. Unapokuwa mtoto mchanga, wewe ni mlemavu wa kila aina, kiwete wewe. Yaani wakiletwa watoto wawili hapo wamezaliwa siku moja, wana siku moja tangu wazaliwe, mmoja wa mbuzi mwingine wa binadamu. Uwaweke hapa, weka manyasi, karatasi, washa moto, alafu jiulize mtoto gani atakimbia. Katika watoto wa mbuzi na wa binadamu yupi atakimbia? Wa mbuzi anakimbia, khuliqal insana dhaifa. Alafu ndio ana kiburi binadamu. Mlemavu ewe, kiwete, bubu, kiziwi, kipofu, yote hayo unayo wewe. Bado kibogoyo, hata meno huna. Na sio tu huna meno, na akili pia hamna. Maana yake mwehu 100%. Alafu yule yule aliyeteseka yule ndio anaambiwa mnyonyeshe huyu. Miaka mingapi? According to Quran, miaka 2. Mnyonyeshe. Hayo maziwa ndio dawa ya ulemavu, ndio dawa ya ukiwete, ndio dawa ya upofu, ndio dawa ya uziwi, ndio dawa ya nini, ndio dawa ya ubogoyo na ndio dawa ya akili. Ukiishi kinyume cha Uislamu unaishi kinyume cha maumbile. Watu wengi wanaishi kinyume cha maumbile huko. Mungu anasema mtoto huyo anyonyeshwe miaka 2. Mtu anajifanya mjanja, anamnyonyesha mtoto wake miezi 3. Kisa nini? Eti sekretari kaajiliwa huko analipwa 200,000, anaacha mtoto ananyonya miezi 3, anaenda kufuata 200,000. Hivi mume wake anashindwa kumpa 600,000 huyo akae nyumbani? Anaenda na maziwa ya mtoto huko, eti kompyuta taka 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 taka, ananyonyesha kompyuta. Mtoto anayetakiwa kunyonya yuko nyumbani, alafu akikaa pale anajaa yale, anashikashika, yanauma. Yanauma. Kwa nini asiume mtoto anayetakiwa kunyonya yuko nyumbani? Maskini ananyonyeshwa maziwa ya ng'ombe. Ndio mnasema hawa watoto hawa saa nyingine tunaletewa sisi shuleni watoto, mtoto hashikiki, mtoto hafundishiki. Kumbe kanyonyeshwa maziwa ya ng'ombe huyu. Na unamwita mtoto wewe fulani, anaitikia oh, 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 oh. Ng'ombe ng'ombe tu.
Ukiishi kinyume cha Uislamu unaishi kinyume cha maumbile. Thumma yukhrijukum tifla, akasema mshairi mmoja akasema, yabna adama waladatka ummuka bakian wannasu haulak yadhakuna surura. Ewe mwanadamu, mama yako amekuzaa ukiwa unalia, wakati pembezoni mwako watu wanacheka kwa furaha. Fahrasa ala amalin takunu idha bakau fi yaumi mautika dhahikan masrura, basi tengeneza amali zako ili iwe siku ya mauti yako wakati wao wanalia, wewe uwe unacheka kwa furaha. Wakati unazaliwa unalia ngwe ngwe, yani ushatoka tabu tupu dunia hii, unaona mambo tumboni ulikuwa unajisikia raha kama samaki ndani ya maji, mara umetoka mwenyewe ulikuwa utaki, unasukumwa, wengine wanavutwa mpaka vichwa vinakuwa virefu. Unatoka pale baridi si baridi, joto si joto, harufu za ajabu ajabu, mwa mwa. Watu wanasema kalia kalia, usipolia uchuro. Watu wanamuuliza dokta, mbona hajalia huyu? Dokta anakupiga piga pa pa pa, ah, zima hili, mbona hajalia? Wewe uoni linafinya finya macho hili? Dokta, mbona hajalia? Asema ha, mitoto mingine sugu tu, hapo linalia kimya kimya hapo. Ndio ile hata ukilichukua unataka kulitia adabu, unapiga viboko linafanya tu kumbe usugu lilianzia kule. Tengeneza amali zako, akiwa wanalia wewe uwe unacheka. Kuna watu watalia mara mbili. Thumma yukhrijukum tifla, kisha wanawatoa kama vitoto vichanga. Naenda hatua ya 9. Thumma litablughu ashuddakum, kisha ili mfikie umri ambao mna nguvu zenu. Ashuddakum, hatua ya 9. Nimebakiza hatua moja, Waislamu nivumilieni kidogo nimalize darasa yangu. Thumma litablughu ashuddakum, kisha ili mfikie makamu mna nguvu. Hatua ya 9. Wote hapa nikiwaangalia tuko hatua ya 9, wote hapa ashudda, tuna nguvu, tunatembea, tunakimbia, akili inafanya kazi, mnanisikiliza hapa, mnanielewa. Ashuddakum. Hatua ya 10, thumma litakunu shuyukha, kisha ili muwe wazee. Alafu akasema Allah kukumbusha, wa minkum man yatawaffa min qablu, na miongoni mwenu wapo watakaofishwa, watakaokufa kabla ya kufikia hata huo uzee. Walitablughu ajala musamma, na ili mfikie muda wenu mliopangiwa. Yani kila mtu kapangiwa mwenyewe, Mwenyezi Mungu anajua huyu muda huu unamtosha. Kila mtu na muda wake. Alafu mwisho wa aya hii ndio napenda sana, wala'allakum taqilun, na ili mpate kutumia akili. Tumia akili hatua zote hizi 10 nilizozielezea, tumia akili. Ndio maana Mwenyezi Mungu anaturudisha tukumbuke, tukumbuke. Umeshapiga hatua 8 za Uislamu wa lazima. Hatua ya 9 ya Uislamu wa lazima, utaingia hatua ya 10. Tukisema litakunu shuyukha, tukizungumzia mzee, kamsome mzee vizuri kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema yani mnakuwa wazee mpaka hata kumbukumbu zinapotea. Yani unarudi rudi kule kule kwenye utoto ule, ukiwete ule wa utoto, unaanza miguu haifanyi kazi, ukiziwi unakuja, masikio yangu siku hizi mazito bwana. Upofu unakuja, huoni vizuri. Meno yangu haya, niko kwenye ashuda, nikienda hospitali wanatumia makoleo manini, koko koko koko, nguvu magumu, lakini nikifikia uzee meno yanaporomoka yenyewe, kama natema punje za machungwa, po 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 po, yanaanguka yenyewe, huna haja ya kwenda hospitali. Na akili pia inapotea. Hamjawaona wazee hao? Mzee anakwenda kusalimiwa na mtoto wake wa kiume, anaambiwa mzee, mtoto wako amekuja kusalimia, anamwangalia hivi, umemwona? Nimemwona mtoto wangu. Nani? Hebu mkumbuke. Mwanaidi. Na ni mtoto wa kiume huyo, Mwanaidi huyo. Alafu si ajabu huyo Mwanaidi mwenyewe alishamzika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakati huu hatua ya 9 sasa. Huo nimeelezea Uislamu wa lazima. Hivi kuna aliyekataa kuwa kijana akagoma? Siwi sasa. Na mara nyingi hatua ya mbele uikubali. Kuanzia manii unasukumwa, manii anatoka kwa kuchupa, manake anasukumwa, nenda.
Kutoka tumboni unasukumwa, utaki mpaka unalia. Ukishakuwa mtoto mdogo unataka uendelee kunyonya tu, kunyonya tu, mpaka jitu linakuwa kubwa, linaenda kucheza mipira makaratasi, linarudi mama nyonyo. Watu wanaambia umekuwa sasa, mama anaweka plasta, anaweka pilipili nini, unaacha. Ukishakuwa kijana, mtoto mtoto pale, magari ya maboksi njim njim njim, yana raha yale, njim njim, mpaka jamii na kushutumu we ushakuwa, acha, unayaacha kwa tabu. Unakuwa kijana. Ukifika kijana ndio bling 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 bling, unaswaga kibao, kijana ndio mimi. Afu dingi ananifuatafuata kinoma, yani aelewi mimi kama ndo nishakuwa mkubwa, mambo ya kufuatana fuatana dingi noma nini, kijana huyo. Lakini utaenda na huo ujana, mara uso unaanza kukunjana, mara indicator zinaanza kutoka vimvimvi vinatoka, watu wanakukuta wanakwambia shikamo, hata shikamo haitaki, unajisikia tu mtu anaweza asante. Mara uzee umeshakuchukua, ukishakupata sasa unatafuta jinsi ya kupamba uzee. Sisi ndio wazee wenyewe wenye busara, tuna busara sisi. Ulikuwa hutaki, ushakuwa mzee sasa una busara. Haya, ushapinda mgongo, tunakuletea habari, babu babu, umesikia habari eh? Mwenzako nyumba ile pale, yule mzee kafanyaje? Kafa. Huna inna lillahi wala nini, unatetemeka, amekufa yule, zamu yangu sasa, zamu yangu, Mungu wangu sasa. Unataka ubaki hapa watu mpaka wakuanike kama muhogo? Utaondoka. Silsilatul hayati, Uislamu wa lazima. Ma min maulidin, ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, hakuna kinachozaliwa ile kinazaliwa katika hii fitra. Mtume anasema ila abawai, wazazi wake wawili ndio watambadilisha wamfanye awe Myahudi, awe Mnaswara, awe Mmajusi, awe mshirikina. Na sisi watoto wetu ndio tutawabadilisha wawe wacheza ngoma, wawe wazururaji, wawe machangudoa, wawe na kila aina ya uovyo, kwa sababu hatuwaangalii. Lakini watu wote wanazaliwa na Uislamu wa lazima huu. Bahati mbaya Uislamu wa lazima hauna malipo. Huu Uislamu kusalimu amri kwa lazima, kuwa kijana unakuwa alafu ulipo thawabu, eti akawa kijana thawabu hiyo hakuna. Huo utakwenda kwa sababu ni lazima. Alafu unakuja ule Uislamu tawan. Uislamu tawan ndio uko kwenye hii hatua ya 9. Mtume anasema rufia alqalam an thalatha, kalamu imenyanyuliwa kwa watatu. Mtu wa kwanza aswaghiru hata yahtalima, mtoto mdogo mpaka afikie baleghe ndio anaanza kuandikiwa. Baleghe ndio hiyo ashuda, hatua ya 9 na kwenda utuzima, unaandikiwa zuri baya. Huku ulikuwa hujaandikiwa. Kama umechelewa kufanya madhambi wakati wa utoto, hukuiba wakati wa utoto, hukufanya fanya ujinga ujinga, usifanye sasa hivi, yanaandikwa. Mtu wa pili anaimu hata yastaiqidh, mtu aliyelala mpaka akiamka. Ukilala huandikiwi dhambi wala thawabu, kalamu imenyanyuka. Kwa hiyo kama una madhambi yako fanya wakati wa kulala. Iba wakati wa kulala, ota unaiba, ota unazini, zini yani tu. Ukiamka shika adabu yako, ukiamka shika adabu yako. Wal majnun hatta yaqil, na mwenda wazimu mpaka akili itakaporudi. Kwa kama unataka madhambi, kuwa mwenda wazimu, kuwa mwehu. Lakini naposema kuwa mwehu, usije ukasema shekhe kasema asiye na akili andiki madhambi, ukatafuta wenda wazimu wa makusudi, ukaenda kuanza kuvuta bangi hapa. Sasa naenda kupiga bangi ili nisiwe na akili nisiandikiwe, hiyo utaandikiwa shekhe. Au kwenda kunywa maji machafu yale ili udhalilike tu, naenda kunywa pombe, baadaye kutumia akili yako umetumia kutafuta pesa, alafu pesa unakwenda kuiharibu tena na kunywa maji yanayovuruga akili ili udhalilike tu, urudi nyumbani, unatoka baba, unaenda wapi? Naenda msalani. Watoto wanakuta jikoni, mabeseni ndio umegeuza masinki, chorororororo, udhalilike tu. Kwa hiyo Uislamu wa khiari uko katika hii hatua ya 9. Hapa ndio imma shakira wa imma kafura. Hapa ndio fanya hiki tukulipe thawabu, fanya hiki tukulipe dhambi. Bahati mbaya umepita salama hatua zote 8, hii ya 9 ndio unaharibu. Hapa kwenye hatua ya 9 kwenye Uislamu tawan ndio tunaharibu.
Tumepita salama kote mpaka baleghe unaanza, ndio unaharibu sasa hivi. Na usiseme unasubiri uwe kwenye ile shaikhuka, mzee meno yashaondoka, ukiambiwa sema subhanallah, meno ya mbele hamna, unarusha mate subhanallah, kiuno akifanye kazi sijui nini, ndio unafanya unasubiri ibada huko. Ibada sasa hivi hatua ya 9 ndio ya Uislamu tawaan. Na Mwenyezi Mungu anakuambia la ikraha fi din. Hapa sasa la ikraha fi dini kad tabayyana rushdu min al-ghayy, hakuna atakaye kulazimisha. Tunaambiwa tu, tunakukumbusha tu, na sisi wajumbe wa nyumba kumi pia tutakuwa tunakukumbusha, maana wajumbe wakubwa mitume wameshaondoka, tumebaki sie wa nyumba kumi. Tutakukumbusha, ndio wajumbe wenyewe, tukiwa tunajikumbusha na sisi wenyewe. Umeona Uislamu wa lazima na Uislamu wa khiari. Huu Uislamu wa khiari ndio una malipo shekhe. Hapa kwenye hatua ya 9 ndio unatengeneza akhera au unaharibu. Hapa hatua hii ya 9 ambayo hujui kama utaondoka saa jioni hapo au kesho, hujui utaondoka saa ngapi, ndio uharibu hapa, ili uende zako peponi au uende motoni. Na ukienda motoni hakuna maisha wala hakuna kufa, la yamutu fiha wala yahya, yani kufa hufi na kuishi pia uishi. Huwezi ukasema unaishi unageuzwa geuzwa kwenye ziwa la moto kama kitumbua, unaishi nini sasa? Maisha yako peponi.